Tukawaendea na ile filosofi ambayo tunataka kumfunga nyuma mwiko. Kwa hiyo tukawa place vizuri, wakaingia kwenye mfumo, tukawatia tatu.
Kwamba Kibu alikuwa rahisi ni
Cha kwanza ni wale wale kwa sababu mwalimu alishatengeneza ile squad ya mbele. Ndio maana siku zote tulikuwa tunasema winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis, hawa watu Israeli Mwenda na mwenzake Shadrack Kiboka watakojoa mkojo. Shughuli itakuwa kubwa kwa sababu kifua chao hakiwezi kuhimili, watakuja kutoa penati bure.
Mzalamu.
Na sisi tumewaambia sasa hivi mkifika pale hata mkikwatuliwa msidondoke, kwa sababu mashabiki, wachambuzi na nani wa nyuma mwiko na wachambuzi wale waenda kula nyama wanakuwa nani, hawataki penati. Kwa hiyo si hatutaki penati. Si umeona leo hamna mchezaji aloingia nayo akakatwa akadondoka ili mradi iwe penati. Tumekwenda kuwafunga hadharani. Sasa sijui leo huyu Mecky Maxime ataongea nini, maana achelewagi kulaumu marefa, kusema Simba saizi yake. Leo sijui nyie mlivyomuoji kakwambie ni nini
Bana, na walisema mchezo utakapoisha wao ndo watakuwa wenyeji hapa.
hapa eh? Haya, sasa ndo unaona sasa hivi mtu akishakuja hivyo tu unatakiwa upige kama unapiga nyoka. Mtoto wa nyoka upigwa fimbo sawa na mama yake.
Okay. Hebu waweke watu sawa. Simba ikishinda dhidi ya Dodoma goli 6, sema Dodoma wagumu, lakini Dodoma wakifungwa na Yanga goli 4 wasema laini tu, Dodoma laini.
Wameuza.
Tofauti yake nini?
Wameuza.
Kulwa na Doto hao. Sasa una wasiwasi gani Dodoma na hao? Si unaona akishindaga huyo kocha wao Mecky Maxime anasema tumezidiwa kiwango. Lakini akifungwa na Simba kama hivi analaumu, haiwezekani, Simba tumeonewa na nini? Kwa hiyo tuna utofauti. Unajua hizi timu chawa wako wengi kuliko waliokuwa na uhalisia. Ndio maana tunasema Simba kila mechi yetu sisi ni ngumu. Umeona? Na msemaji wao alizungumza akasema kwamba kila mechi ina posho yake. Umeona, ina bonus yake. Kwa hiyo hii ilikuwa na bonus kubwa zaidi kwa sababu yanacheza na Simba. Na sie timu inayopewa bonus ndio tunaitaka zaidi. Lakini maskini kocha Fadlu alitengeneza mfumo wake, umeshindwa kufanya kazi kule, nimekuja kumpiga mtoto mtu. Lakini sio mbaya, tutamtengenezea squad nyingine kwa sababu timu yao tunaamini ndio ile ile, haina mabadiliko. Basi tunakwenda kama hawaji, si unafutwa na ule mchezo mmoja. Unadhani watakubali? Utachezaje mchezo mmoja mwingine usicheze? Ukitaka ili muende hivyo, inatakiwa ufutwe ule mmoja, iwe wenyewe wawili hamjakutana, alafu ndo mnapambana.
Sheria ya wapi hiyo Mzaramo bana?
Na hiyo sheria ya kucheza mchezo mmoja mwingine usicheze iko wapi? Ligi haiwezi kukamilika hivyo.
Wao wamesema hawaji.
Hawaji, basi tutaenda kuchukua pointi 3.
Wao wanasema walishakuja,
kuja wao
Wao walikuja.
walishakuja.
Wamekuja wapi? Shirikisho la mpira ndo limetoa pointi 3, limeahirisha mechi au hawakuona? Kwani sie Simba tulisema hatuji?
Yes, mlianza kuahirisha mechi.
Ndio, nyewe
Nyinyi msema hamtaki kucheza mechi.
Bwana we, kwani sie tulivyoenda ile jana yake kabla ya mechi wao walifanyaje?
kama jana yake mlienda
Si tulivyoenda kufanya mazoezi wao walifanyaje? Si walizuia na wote kabisa, hadi wasemaji wao wanasema sie tumeenda na mbuzi, sijui tumeenda na wazee, sijui na nani. Sijui wao, lakini sie twende na mbuzi, twende na wazee, twende sijui na vikongwe, hata twende na ashua zao mbuzi, lakini haturuhusiwi kunyimwa kufanya mazoezi kwa muda wetu.
mtakuwa mwingie nao
Kwa hiyo ule muda wetu tuwe tunafanya tunavyotaka. Baada ya muda sie tutaondoka, endeleeni. Sasa wale mabaunsa pale uwanjani walienda kufanya nini? Ile wote.
Lakini sheria Mzaramo inasemaje? Sheria endapo mkizuiwa kufanya mazoezi, sheria inasemaje?
Sasa kwa kuwa tumezuiwa kufanya mazoezi, ni wametutoa mchezoni. Sawa sawa. Sisi tukasema sasa tuandike hatutakuwa sehemu ya mchezo. Sawa sawa. Kutokuwa sehemu ya mchezo lazima uweke akilini vitu viwili. Je, hawaji? Tumesema hatutakuwa sehemu ya mchezo. Ina maana Simba ilitaka ingie pale kama ninavyoingia Mzaramo. Unamuona Mohamed Hussein yule yupo anaingia kule na kiatu chake, yule anaingia kule, na wao tunawatoa mchezoni.
mnaingia kwa kuzagaazagaa.
Sasa wewe utajuaje kama vile? Lakini wale baada ya kuchunguza wamekaa, wameangalia, wameahirisha mechi wao. Sasa sie tunakosa gani hapo? Mwenye akili timamu akiona wale wameahirisha mpira, na mwenye mpira wao kashasema, mwenye mpira wake kashasema wale Skaria alivyoshuka tu mmemsikia kasema kuna watu wanataka kuharibu jitihada za mpira ambayo unaenda juu, wanataka usiende juu.
Hapo alimaanisha nani?
Hilo hatokubali.
Alimaanisha nani?
Kuna baadhi wapo Viongozi wa nchi wanakuwa wanaingilia ingilia hivi vitu havifanyi. Mbona muone ndugu yangu nani, Mheshimiwa Kassim Majaliwa akaingilia mambo hii? Yeye ni Simba damu, lakini unamuona anaingilia, haingilii. Kwa hiyo na wengine waache, wawaachie watu wa mpira wenye mamlaka waongoze mpira vizuri, sio wao waingilie ingilie kuweka nguvu zao. Sie Ngogwe hatufanyi chochote. Ngogwe sibie nikimkamata sasa hivi natia zaidi ya 5 au 6. Kwa hiyo winga Elia Mpanzu, winga nani Kibu Dennis, wakati huo Chasambi kule anapasha anasubiria miguu ya Shadrack Kiboka inaniu ifrizi. Wewe usifanye mchezo wewe.
Bana, somo hiki ambacho amekifanya Kibu leo ni kama maajabu. Labda hii inaweza ikawa na mwendelezo au ni nguvu tu ya somo.
Somo, mbona unakosea somo? Kibu ni bingwa wa kufunga mechi ngumu. Twende mechi za kimataifa ndo ngumu, ambayo hata wale wenzetu wamevunja ungo. Hamna mtu asojua. Wale wenzetu wamevunja ungo, wako nyumbani sasa hivi. Wamekaa kama wali. Sie tunaendelea. Kibu kashinda mechi zote kasoro mechi 2, lakini hapo hapo kuna mechi kashinda goli 2-2. Ina maana ukimtolea moja la kule moja la kule, ukimweka kule, wastani wake mechi zote kashinda. Huyo ni Kibu Dennis Prosper. Mechi moja anafunga goli 2. Sasa wewe utasema Kibu ananiu? Kibu anafunga mechi ngumu. Ndio maana tukikutana nao mara nyingi tukamwita mkandaji, anaowakanda ni yeye. Hawataki hata kuwaona Kibu. Wale jamaa hawapendi kweli kweli, anajitoa kwa nguvu zote. Leo ndo kaonyesha nitakacho nilingekitoa kwa Mkapa ni zaidi ya hiki, ndo akatoa kwa mtoto wa nyoka. Haya, Mtoto wa nyoka upigwa si huyu Dodoma Jiji.
Mtoto wa nyoka? Ni nani? Mtoto wa nyoka wa nani na mama yake nani?
Mtoto wa nyoka ina maana tunasema mama yake si Ngogwe. Nyuma mwiko ndo mama yake. Kwa hiyo yani mtoto wa nyoka upigwa sawa na mama yake. Ndio hichi kipigo kilikuwa tumpige mama mtu.
Labda somo, mnaelekea sasa kwenye maandalizi kwa ajili ya michuano ya kimataifa, unaambia nini wana Simba?
Niwaambie tu tushikamane, tuhakikishe tunaenda kucheza ugenini. Na mhamasishaji mkuu wa hamasa sasa hivi tunamwita Mzee Azim Dewji, mkuu wa nini? Wa hamasa, mhamasishaji kwa mashabiki wa Simba. Tulikuwa tunahamasisha sisi tu, lakini tumepata mhamasishaji kiongozi. Amekwenda ameshatuombea ndege kule nusu bei, inshallah Cairo tutakwenda.
Kwa semaji amepata ahueni sasa hivi.
Amepata ahueni, yuko mhamasishaji kiongozi. Sio mhamasishaji tu hivi, mhamasishaji kiongozi Mzee Azim Dewji. Kiukweli anapambana, anatuhamasisha kwenye klabu yetu tuipende vipi. Kwa hiyo ina maana tuna nuru kubwa. Kwa hiyo tunahakikisha sasa tukafanye vizuri kwenye mechi ya kimataifa na Mama Samia Suluhu Hassan afurahi, kwa sababu yeye anataka lile kombe liletwe hapa. Analileta nani? Simba tunakuja kulileta lile kombe hapa.
Islamu inatuambia anayestahili kufuturishwa ni yule ambaye hana uwezo wa kujiweza kwenye kufutari kabisa. Fadhila amepata, isipokuwa fadhila aliyopata kaita watu kwenye kula sio ya kufutari. Hiyo dini ya Kiislamu. Sheikh, umevaa kanzu wewe? Naongopa.
Muulize au kanzu bure?
Kisugu, leo hii ni mechi ya mwisho kwa maana na mapumziko. Kwa hii matokeo ya leo mnapa salamu gani watu wengine ambao mnakuja kukutana nao baada ya ligi kurejea?
Kikubwa kwanza na kama ulivyosema, mimi naamini kutokana na ratiba ya bodi ya ligi, mechi inakwenda kusimama, ligi inasimama kupitia national team. Mimi naamini vijana watapewa nafasi kwenda kupumzika, lakini kimsingi sisi kama mashabiki tunaendelea kujipanga zaidi ili kuona namna ambavyo tutasupport timu yetu. Nafikiri mechi zilizokuja mbele yetu, mechi tarehe 2 na Al Masry, mashabiki tutasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunafanyaje? Tunafanya vizuri.
Miongoni mwa watu ambao huwa wanasupport sana timu ya taifa ni wewe. Kikosi unakishuhudia, unakionaje na unakishuhudiaje kuelekea katika kufuzu kombe la dunia?
Kwanza nimpongeze mwalimu Hemed Morocco. Uteuzi wake umekuwa mzuri ambaye hakuna Mtanzania anayeweza kupiga kelele juu ya uteuzi. Kikubwa.